Mtazamaji wa Maachilio Online TV, bado tunazidi kumtukuza Mungu wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga katika siku nzuri aliyotupa kibali katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Ushuhuda. Mtangazaji wako ni Shenya Kimario. Siku ya leo tunao watumishi wa Mungu ambao watakwenda kusema ni kitu gani ambacho Mungu ametendea katika ibada ya Jumapili, yani ibada ya siku ya leo. Ningependa kumkaribisha mtumishi wa Mungu sema ni kitu gani Mungu amemtendea katika ibada nzuri aliyopata kibali kuwepo siku ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu, utuambie unaitwa nani na unatokea wapi na nini Mungu amekutendea. Karibu mtumishi wa Mungu, unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa jina naitwa Liz Oscar Shaw, natokea Pugu Secondary.
Amen. Je, Mungu wa Uswege Mwaigaga katika ibada ya siku ya leo, ibada ambayo umepata kibali kuhudhuria, ni nini amekutendea?
Kwa kweli nimemwona Mungu kwa namna ya ajabu, nimeona akiniinua, akinitoa katika hatua moja ya maisha na kunipeleka katika hatua nyingine. Naamini from ibada ya leo hakika na shuhuda kubwa zinazokuja mbele yangu.
Kama alivyofundisha baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga juu ya habari ya choyo na habari ya upendo, wewe umeichukuliaje ibada ya siku ya leo?
Nimechukulia kwamba ni jambo ambalo namshukuru Mungu, maana kwa namna moja au nyingine najua amepata kumfunulia kwamba watu inabidi tuwe tunajitoa mbele za Mungu kwa ajili ya kanisa na kwa ajili hata watu ambao wapo karibu na sisi hapa hapa kanisani, ili kuweza kudumisha pendo la Mungu katika maisha yetu ya kila siku.
Na hakuishia hapo mtumishi wa Mungu, badala yake aliamua kutuombea kibali kwa Mungu na akaomba sana kwa ajili yetu, maana tayari yeye Mungu amempa kibali cha kuwa karibu na yeye. Je, wakati maombi yanaendelea, vitu vyote vinaendelea, ulijisikiaje wakati Roho wa Mungu anashuka kwa ajili ya kukuweka karibu na Bwana?
Kwa kweli for me personally it was amazing. It's an experience ambayo I always look forward to nikija kanisani, maana naamini yani kwamba nikija kanisani bila Bwana kunishika najua nimetoka empty, but nikija Bwana akanishika I believe kwamba it's a life changing experience, na kwa mimi kwa kweli yani ni hatua nyingine tu nazidi kupiga na kumpenda Mungu kwa hilo.
Watazamaji wetu wa Maachilio Online TV hawakuwepo wakati Bwana anakutembelea. Hebu tuambie ni kitu gani kilikutokea, chochote kile ambacho kilikutokea wakati mtumishi wa Mungu anatuombea kibali kwa Bwana.
Okay, at first I felt kwamba nguvu inanishukia, and the more I yearned moyoni kwamba Mungu niguse, Bwana Yesu usiniache, kwa sababu Baba alisema kwamba yani it's a chance kwamba ukiguswa tu maisha yako yamebadilika. Kwa hiyo nilikuwa na ile haja ya moyoni kwamba Bwana Yesu usinipite. Nikaona uvuvio wa Roho Mtakatifu, I felt his spirit, then ghafla nikaona pia na mwanga mweupe pa ukanipiga, then nikaanza kunena, and from there it was just something I can't explain kwa kweli.
Ni kweli kabisa mtazamaji wa Maachilio Online TV, nguvu ya Mungu haiwezi kuelezeka kwa sababu ni kitu ambacho kiko sirini. Lakini watazamaji wa Maachilio Online TV wangetamani kusikia ni nini ambacho ungependa kuambia juu ya habari ya kumpokea huyo Roho na jinsi ya kupokea nguvu ya Mungu akiwa katika ibada.
Okay, first and foremost, kwa mimi ninavyojua, like huwezi ukampata Roho wa Mungu bila kubatizwa. I think step ya kwanza ni ubatizo, then unampokea Roho halisi. Then after that, you just have to open up your heart na unakuwa kama Baba anavyosema, you have to love who is standing in front of you. Umpende, upende kile anachosema, umwamini kwamba ni Mungu ndo anayeongea ndani yake. Then unafungua moyo wako, unampokea Mungu, kwa sababu always the connection inakuja kutoka kwake, then inakupata na wewe.
Amina. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu, naendelea kutunza muujiza wako.
Amina sana, asante, barikiwa pia.
Amina. Bado tunaendelea kumtukuza Mungu kwa kuwa na shuhuda zilizo nzuri juu ya ibada ya siku ya leo. Lakini hatujaishia hapo, bado tunaye mtumishi mwingine ambaye naye atakwenda kusema kile ambacho Mungu amemfanyia katika ibada ya siku ya leo. Karibu sana mtumishi wa Mungu, na wewe uje ukaseme ni nini ambacho Bwana amefanya kwa ajili yako siku ya leo. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Mtumishi Lea. Naitwa Mtumishi Lea, natokea Nyantila.
Ndiyo, je, katika ibada ya siku ya leo ni nini ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yako ambacho hakijawahi kufanyika hapo kabla?
Kwa kweli nimemuona Mungu kwa njia tofauti. Kwanza nimesikia bubujiko, nimesikia neema ya Mungu ikinibadilisha hapa hapa kwa ibada kabla hata sijatoka.
Nimesikia neema ya Mungu ikiwa tofauti sana, yaani unapata furaha ambayo sio ya kawaida kupitia ibada ya leo.
Kulingana na somo ambalo amefundisha baba yetu leo, hebu waambie watazamaji wa Maachilio Online TV ni nini ambacho umekipata na utakihifadhi kwa ajili ya hazina ya podo lako lisipungue mishale.
Kikubwa zaidi ni kukaa katika utakatifu na kumpendeza Mungu na kubadilisha njia zako ambazo zilikuwa tofauti, ukatembea katika njia ya Mungu, yaani katika utakatifu. Pia na kuyatenda yale ambao unafundishwa kupitia baba yetu alivyotufundisha. Sio mtu unaweza ukasikia neno na usifanyie katika matendo, maana imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo unakwenda kwa ajili ya kumtumikia Mungu, pia kufanya katika kaniko saya kosia kashimo saya posi kwa demo la posia chi.
Kulingana na neema ya Mungu inavyomshukia mtu, kuna mtu mwingine mtazamaji wangu wa Maachilio Online TV hajawahi kuexperience jinsi ya kuipokea nguvu ya Mungu. Hata akisikia watu wananena kwa lugha anahisi kama ni vitu ambavyo hajawahi kuvisikia. Wewe unalizungumziaje?
Kupokea neema ya Mungu ni kitu cha ndani sana, huwezi kueleza kwa ajili iko fosaya iko na imosia chifa kwa ipaishi sosa ya nice aiko shemala saya.
Okay, mtumishi wa Mungu amezungumza kwamba neema ya Mungu hatuwezi kuipokea katika hali ya kawaida, ni kitu cha ndani kabisa. So watu wanaokutazama majira haya walitamani wapate ushauri kutoka kwako juu ya habari ya ibada na jinsi ya kumpokea Roho wa Mungu na jinsi ya kupata kibali mbele za Mungu, kuingia na kutoka mbele zake.
Kwa chalikosha faifose kochile moseti ainonachi ko maiso sayaji aiko paya nyuma layachi kwa fines amoshi amoshira saya. Yeah.
Okay, mtumishi wa Mungu anasema ili uweze kukaa karibu na Bwana, uweze kumpokea Roho wa Mungu, lazima uishi katika hali ya utakatifu na uweze kulitunza pendo lake, right? Ndio, uweze kulitunza pendo lake na uweze kuyatunza yale ambayo mtumishi wa Mungu atakuwa anayasema. Amina. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu, naendelea kutunza muujiza wako.
Amen.
Amen. Bado tunaendelea kumtukuza Mungu wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga katika mazuri na mema ambayo anayafanya katika ibada zetu. Lakini bado tunaye mtumishi wa Mungu naye atakwenda kusema ni nini ambacho Mungu amekifanya katika ibada ya siku ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu, taifa la Mungu linataka likusikie ni nini ambacho Mungu wa Uswege Mwaigaga amekutendea. Unaitwa nani na unatokea wapi? Come close. Yes.
Naitwa Dada Angel, natokea Kinyantira.
Ndiyo. Je, ni nini ambacho Mungu amekifanya katika ibada ya siku ya leo?
Kwanza amenipa kupokea vitu ambavyo kiakili huwezi kuzania, lakini tumebarikiwa kupitia neno.
Unajua, tukisema tumebarikiwa kupitia neno, kila mtu ana staili ambayo amebarikiwa kupitia hilo neno. Na mtazamaji wa Maachilio Online TV, kwa vile hakuwa ibadani, angetamani kujua wewe ulibarikiwaje kupitia hilo neno.
Kwanza nilijifunza kitu, nimejifunza jinsi ya kukaa na Mungu, ndio neno lilofundishwa, kuwa karibu na Mungu na kukaa na Mungu vizuri, ndipo utapata baraka.
Yes. Na kweli kukaa karibu na Mungu unaweza ukapata baraka, lakini kwa vile wewe umekuwa una experience ya kulisikia neno la Mungu na likakufanyia miujiza, si ndio? Hebu wape mbinu hawa watazamaji wa Maachilio Online TV ili waweze kujua jinsi ya kupokea baraka au na kuwa na shuhuda kama wewe siku ya leo.
Mbinu ni kwamba wewe karibu na Mungu na wapite katika njia za Mungu ili waweze kupokea baraka, na unapokea baraka kutokana na vile unavyojiandaa kiroho na kimwili na kutembea katika njia zake, ndipo unabarikiwa.
Na kulingana na neema ambayo Mungu ameachilia siku ya leo ya kupata kibali machoni pake. Maana baba wakati anaomba aliomba sana akimsisitiza Bwana awe karibu na sisi. Yaani sisi tuwe zaidi karibu na Bwana. Wewe katika wakati ule wa maombi yanaendelea, ni nini ambacho uliki experience ambacho sio cha kawaida?
Nilichokipata ni kwamba ni nguvu fulani nilikuwa nimehisi ndani yangu katika mwili wangu, na nimeamini nimekipokea. Nimepokea vile ambavyo aliomba.
Amina. Mungu akubariki na endelea kuutunza muujiza wako.
Amina.
Amen. Tunamtukuza Mungu wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga, na wakati huu tunawe mtumishi mwingine naye atasema yale ambayo Mungu amemtendea. Karibu mtumishi. Asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe, asifiwe zaidi. Amen.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Irene, natokea Kitunda Nyantira.
Je, ni nini ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako kwenye ibada ya siku ya leo?
Kwenye ibada ya siku ya leo namshukuru Mungu kwa maana ni neema kubwa ambayo nimeipokea kutoka ndani ya mtumishi wa Mungu na baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga. Cha kwanza ninachotaka kumshukuru Mungu ni ile neema ya niliyoipokea kwa ajili ya kukaa na Mungu karibu yangu. Ni jambo zuri na ni jambo ambalo ni la msingi sana ambalo watu wengi wanalitafuta kwa ukubwa na kwa gharama sana, lakini hawajui ni njia gani watumie na wapate ile neema ya kukaa karibu na Mungu, na watu wengi tunaililia hiyo neema.
Sasa kulingana na ibada ya siku ya leo, baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga alituombea tuwe karibu na Mungu. Je, wakati maombi yanaendelea, ni nini ambacho ulikisikia cha tofauti ukaona kabisa nimeshapokea kwa karibu na Mungu, nimeshapata kibali?
Yes, cha kwanza namshukuru Mungu kwa maana wakati baba yetu anasema kwamba ataomba kwa kidogo ambacho Mungu anajua kuwa ana uwezo na yupo karibu na Mungu wake. Akasema kwamba nitakapoomba yoyote yule atakayekuwa tayari atampokea Roho Mtakatifu, na hiyo nguvu ya kukaa na Mungu karibu ataiona kwa viwango vya tofauti. Wakati baba anaendelea kunena, wakati bado hajaanza kuomba maombi, mimi nilikuwa namsihi Mungu, tazama ni kwa wakati mrefu nimekuwa nikikutafuta, na leo inavyoonekana ni kwamba Mungu umekuja kwa ajili yangu na hii ibada ni ya kwangu. Baba atakapotamka kwa wakati ule, naomba Mungu nikuone kwa viwango vya tofauti. Ghafla ukatokea mwanga mweupe, nikajihisi nguvu za ajabu, ghafla nikawa nanena kwa lugha. Kwa kweli ni jambo ambalo ni kweli na niko tayari na nimeelewa kwamba Mungu tayari yupo karibu yangu, na ninaamini kwamba Mungu wa madhabahu hii ameingia ndani yangu na yuko karibu yangu. Kwa hiyo lolote lile ambalo nitalitamka litatendeka. Na kingine ninachojivunia kuwa baba kavuvia nguvu nyingine badala ya kumpokea Mungu, kwamba utakapotembea na utakapokuwa unaingia popote pale utakuwa na nguvu za tofauti, na chochote utakachokitamka chenye baraka juu ya mtu kitatendeka hivyo hivyo utakavyokuwa umemtamkia.
Amina. Na tumepokea kweli nguvu za Mungu, tumelisikia neno. Na wakati baba akifundisha, ni nini ambacho ulikishika ukasema hichi nitatembea nacho na nitaishi nacho katika neno?
Yes, kwa ambacho baba alichokuwa anakifundisha katika lile neno la kwamba kukaa na Mungu karibu, nimeelewa kwamba kwa sababu kuna muda akasema usiwe mtu ambaye unaongea ongea sana. Pili akasema kwamba usiwe na makundi makundi. Kwa hiyo katika hivyo vitu viwili nimejifunza kwamba unapokuwa na Mungu ukae katika yani mienendo ya Mungu kabisa halisi. Yani sio kwamba ukae kwenye vikundi ambavyo ulikuwa unavijua wewe kwa muda ule, alafu siwe ni mtu ambaye yani unazungumza zungumza tu muda wote, kwa sababu tayari Mungu aliye halisi anakuwa yupo pamoja na wewe. Kwa hiyo viepuke hivyo vitu, ndio neno ambalo nimelielewa kutoka kwa mtumishi wetu na baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga.
Na watazamaji wa Maachilio Online TV, wao hawakuwepo ibadani wala hawaja experience hiyo nguvu ya Mungu ambayo umeipokea. Je, ungependa kuambia nini?
Yaani kitu ambacho ningependa kuwashauri watu wote wanaonitazama sasa na ambao wanatazama hiyo online sasa hivi masaa haya, nasema kwa kweli Mungu wa madhabahu hii yupo, na hii neema tumeipokea na ni neema ambayo iko halisi. Kwa watu ambao hawana imani, kwa kweli nawasihi sana, ukipandisha imani ndipo unaweza kuyaona yote ambayo leo tumeyapokea. Cha kwanza na kikubwa mno ni imani. Kwa kuwa unapopandisha ile imani yako ndipo unapata kuyaona yote ambayo umeyaona siku ya leo. Nilikuwa nawashukuru tu kwa hilo. Amen.
Amen. Mungu akubariki na endelea kutunza muujiza wako.
Amina.
Tunamtukuza Mungu wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha ushuhuda. Yako mengi ambayo Mungu ameyafanya, na hayo tuliyokuletea ni machache tu kati ya yale mengi ambayo Mungu wa baba yetu Nabii Uswege ameyatenda kwenye madhabahu ya kutafuta na kuokoa kilichopotea. Tunamtukuza sana yeye. Na wakati huu ni kuage, na kabla sijakuaga nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike page hii ili uweze kupata updates mbalimbali zinazoendelea katika channel yetu ya Maachilio Online TV. Mungu akubariki.